Alafu peponi hakuna mtu mfupi, wafupi wote watafanyiwa modification kaburini. Nyie watu wa media mkawi kuongeza chumvi, watu wa peponi, watu wafupi hawaingii peponi. Nasema watu wafupi peponi marufuku. Wale wafupi waliofanya mambo mema, amekufa ni mfupi, sawa, anafanyiwa modification pale pale peponi. Akitoka mwanangu mita 34 huyo, manake Mtume Adam ana urefu wa dhiraa 60, sawa, na wanawake wa peponi wana urefu wa dhiraa 60. Sasa angalia, mwanamume ana mita 34 na mwanamke ana 34, wote mnatazamana live na mnaye mwanangu ikhwan, hivi live hivi, unadhani panakuwaje hapo? Hatari. Sasa utaingia hivi hivi tu? Ah, pambana. Masiku 10 haya jamani, masiku 10. Mtume siku moja alikuwa anazungumzia, akawa anataja zile sifa za peponi, nyumba za peponi, wanawake walivyokuwa wazuri. Baadaye Mtume akakaa kimya, wakamwambia Rasulullah, mbona umekaa kimya? Akasema Omar bana, namjua bana, ukimtajia pisi yake anaweza akazusha kizaazaa, ngoja nikae kimya. Sasa hizo ni pisi za peponi jamani, tupambane, pisi za peponi, mahurul ain, sawa, mahurul ain wanatusubiri huko, hurun maksuratun fil khiyam, mahurul wapo, yani wamekaa kwenye maturubali ya peponi wanasubiri. Na watu watakaingia peponi kila siku ya Ijumaa watakuwa wanakwenda sokoni, inaitwa Friday market, soko la Ijumaa. Hadithi sahihi katika Bukhari, katika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kila siku ya Ijumaa wanaume wote watakwenda sokoni, na wakifika kule kuna upepo mzuri, upepo kutoka kaskazini. Wakirudi huku majumbani mwao, wanarudi wamekuwa wazuri sana walivyoondoka. Wake zao wanawaambia, mbona mmebadilika, mmekuwa wazuri? Naye anamkuta mama watoto naye amekuwa chuma, pisi mwanangu imeiva. Wanaanza upya tena. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa wanakwenda tena peponi. Ah, bana, kutamu huko, kutamu. Lakini masiku 10 haya tusiyaache, tusiyaache, tupambane. Sadaqa, khairat, soma Quran. Sawa, unaweza ukaamua tu kwa siku unasoma juzuu 5. Juzuu 5 unasoma namna gani? Alfajiri juzuu 1, adhuhuri juzuu 1, alasiri juzuu 1, maghribi juzuu 1, isha juzuu 1. Ina maana kwa siku umepata juzuu ngapi? 5. 5 mara 10, si umehitimisha Quran? Unahitimisha Quran. Na siku ukihitimisha Qurani, wallahi malaika wako wengi sana, omba unachotaka. Haya, kuna mtu mwingine Qurani ndio hivyo tena, alifataa bifataba nuni shadda fatana ana, mtu hajafika huko. Mwingine kutiba dhukira hu hai alifat hu hai kulau minaiwa. Wale wanasoma madrasa wanaifahamu hiyo, fa mchezo walimu wa madrasa, hu hai kulau minaiwa, ukifanya kutiba dhukira, ukifanya mchezo kibao. Lakini ndio wale walimu wametupiga vibao, kutiba dhukira, ndio hapa leo mnanisikiliza mimi shekhe, lakini mishwa vibao hey. Sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, tupambane, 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 tufanye khairati. Wewe Qur'ani huiwezi, kuanzia usiku huu shughulika na salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Siku huu shughulika na salatu ala nabi, kila unapotembea Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ikitokea umekaa na maskani, labda umeshughulika na jambo sawa, ukikaa pekee, ukikumbuka Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli, kumbuka istighfar, astaghfirullah, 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 au astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Huwezi hiyo, leta tasbihi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, au subhanallah bihamdihi subhanallah alazim, au.